Bana, wiki ilikuwa ya moto sana kwenye soka, lakini shetani wa Yanga pia alikuwa na trendi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kama kuna kitu kimekuwa ni surprise ni haya maandishi yake. Tulizoea kuona Pacome Chama, lakini leo tunaona Dida Mashamsham. Leo mechi haipo kabisa kichwani mwalimu.
Kikweli yani mpira upo, yani sijui kikosi gani kimepangwa. Unajua mimi huu ni mwaka wa kama wanane. Dida Mashamshamu wa Wasafi ile mnamjua. Ni mwanamke ambao ni ndoto zangu. Dida mechi, yani ndoa zote alizokuwa anaolewa, mi naenda kuchukua hela, naenda kwa mganga kuroga. Yani Dida ndoa zake zote namrogaga mimi, akuachika tu. Nilichokuja kufaulu ni hii ndoa ya mwisho aliolewa na mkubwa. Nilienda kabisa karibia 600,000. Naomba munisamee jameni, nilichokifanya nilikuwa naomba Mungu anisamee. Mimi ndo sababishaga Dida achike. Kwa kifupi mimi Dida ninampenda kuliko mamangu mzazi aliyenizaa. Leo hii yani wao wanazama kwenye maji, mamangu anazama na Dida. Namchukua Dida mama aondoke. Kwa kuwa mimi Dida nampenda. Rangi ya Dida ile rangi ni adimu. Katika wanawake watukufu duniani, wa kwanza ni Dida, ni mtukufu, afu wa pili mama yake Yesu. Yaani kama kuna mwanaume yoyote anamuona Dida ni wa kawaida, yani ni mbaya, huyu atakuwa ni chiza na akili. Dida hata akikupa sumu nusu kufa afu usife, ukitoka kule huwezi kumpa talaka. Yaani mimi Dida nikimuoa, nikamuweka ndani, nitayoyafanya hajawahi kufanyiwa. Nitamlamba visigino. Mpaka akiwa na mafua naweka ulimi kwenye matundu ya pua natoa. Yaani nitafanya vitu ambavyo havijawahi kuonekana. Nampenda Dida mpaka napigeni magoti. Nampenda sana Dida Mashamsham. William wa Simba yuko wapi? Mimi Dida ndo maisha yangu. Dida nitapomuoa mimi sitamuacha hata akiletea wanaume 30 ndani. Simuacha hata akiletea mtoto wa nje ya ndoa. Simuachi Dida mimi. Dida ni wa kwanza duniani kwa uzuri, alafu anafuata Biasia mke wa Farao. Yaani Dida ni mzuri. Kwanza meno ya Dida ya huku mwisho yale makubwa, Mungu kampa dhahabu. Mpaka utumbo wa ndani ni dhahabu. Nilikuwa naombeni wana Yanga wote, Dida asiponikubalia, usiponikubalia nikakuoa, najinyonga kabisa. Wana Yanga mtanipoteza. Najinyonga na kufa chumbani kwangu. Nilikuwa naomba Ally Kamwe msemaji wa Yanga, ili swala liingilio nipe milioni 300 niende nikaoe Dida. Dida mimi ninampenda mimi, sio comedy.
Wewe muahidi Dida ukimuoa utampa nini?
Dida mimi nikimuoa nitachokifanya mimi nitawakopeni wana Yanga watanichangia 100 100. Barua tu nitatoa milioni 80.
Barua tu hiyo.
Mimi nataka niseme hivi. Dida mimi sio mnyonge sana. Nina bajaji, nina bodaboda. Mimi Dida sasa hivi Simba inafanya vibaya. Mimi sasa hivi Dida hela ya kula ipo. Kwa kuwa Simba inafanya vibovu Dida, mimi naikandia Simba kila siku. Sasa hivi na bajaji na bodaboda, uwezo wa kukupa hela ya chai upo. Sasa hivi mimi nimekuwa maarufu Dida kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Kidogo ya Simba kuwa mbovu. Kwa kuwa sasa hivi Simba inafanya vibaya Dida, hela ya kula ipo. Njoo utapata hela ya kula ya chai. Mimi sio kinyonge sana. Nina milioni 5 kwenye benki kwa ajili ya Simba kuwa vibaya, kuwa mbovu, inaboronga. Mfano mtu kama Barua mbovu ile Zua KMC SOS ni mbovu. Mwenyezi Mungu naomba Simba zidi kufeli ili mimi nizidi kupiga pesa nipate hela ya kumchumbia Dida Mashamshamu. Simba ikiwa nzuri mimi Dida nitashindwa kumuoa kwa kuwa nitakuwa sipati hela. Viongozi wa Simba naomba Mungu awape maisha mazuri, uwazidi kuwapa afya kwa ajili wanaifanya Simba na kwa vibaya mimi napata hela. Dida hata nikubalia Dida hela ninayo sasa hivi mimi Simba ni mbovu. Hiyo milioni 5 tutaanzia maisha. Dida nampenda Dida mimi, nampenda Dida,
Sasa shetani Dida sio mtu wa hela ya kula.
Dida mimi nampenda, mimi sitaki kusikia maswala kwani mimi sio binadamu.
Inabidi uweke dau la kutosha.
Mimi ni nani? Mimi si mwana Yanga. Hivi wana Yanga wote Dida akisema nimuoe mtashinda kunichangia? Wewe hautanichangia? Njoo hapa ongea, hamtanichangia wana Yanga? Baba subiri, hamtanichangia. Ally Kamwe hautanipa milioni 100.
Kwanza jambo la msingi ambalo ameamua kulifanya shetani wa Yanga ni kunichukua kwamba mimi kuwa kama mshenga. Kwa hiyo ina maana kwamba sasa hivi baadaye mimi tutaandaa barua vizuri kabisa. Kwa hiyo maana tunasubiri tu kuambiwa kwamba lini tupeleke. Kwa hiyo na imani kwamba tutaitwa Wasafi kwa ajili ya kwenda kupata utaratibu jinsi gani ya kupeleka hiyo barua. Na imani kwamba Dida popote pale alipo, kwamba mimi mzee wa mashuka, mimi ndo mshenga wa shetani wa Yanga, na usimuone kwamba kuona kwamba labda kama shetani kwamba ana akili.
Muite William, muite William. Muite haraka.
Ana akili timamu na ana upeo mzuri, na ndio maana kwamba kila kitu anachokiongea kwamba kinakuwa kiko. Kwa hiyo maana kuongea kukutaja wewe sio kusema hajaona wanawake wengine. Kaona wanawake wengine, na lakini kwamba moyo umefia kwako, na ndio maana unaambiwa kwamba kila unapoolewa Anafanya jambo lolote limradi kwamba yani yeye ndoto zake ni kuja kuishi na wewe. Yani so kusema kwamba anataka kusui kwa ajili yako ya umaarufu, hapana. Yani shida yake kwamba apate ndoa wewe na yeye, kwamba muishi pamoja kama mke na mume. Kama ni fursa za wanayanga, sisi tutakuwa tuko pamoja na wanayanga. Kama kwa mfano kama mimi tayari kashanichagua kuwa mshenga wake. Kwa sasa nasema mzee wa mashuka, naomba uwe mshenga wangu. Mimi nimelipokea kwa mikono miwili na imani talifanyia kazi na mambo yote yataenda. Kwamba kuna Ally Kamwe amesema kwamba barua itakaporudi mahali watakaoitaka yeye atatoa. Kwa hiyo ina maana kwamba support ni nyingi kwa wanayanga na kwa wadau wengine mbalimbali na kwa wanasimba vile vile, kuna wengine wamesupport hili jambo. Kwa hiyo mimi nasema kwamba kitu kimoja, popote pale alipo Dida, kwamba huyu mtu asije akafa kwa ajili yako, kwamba muonee huruma mtoto wa mwanamke mwenzio. Kwa sababu unapomuona mwanamke mwenzio anateseka, mtoto wa mwanamke mwenzio anateseka, inabidi umuone. Wanawake ni watu wa huruma, na imani kwamba Dida hili hapa atalichukulia kwa serious na atamuonea huruma, na imani kwamba ndoa itapita. Na kwa sababu kanichagua mimi mzee wa mashuka, na imani mimi nasema kwamba ndoa imepita.
Na wewe utatoa shilingi ngapi kama mshenga?
Kwa sababu mimi kama mshenga baada ya nani, mimi kama mshenga, mimi kama mimi William amesema ataandaa suti, mimi na imani mimi nitaandaa, yani mimi shughuli ya mapambo mimi nitakuwa upande wangu.
Tutamaliza.
Yani
Shetani mambo ya
usafiri na mapambo yote yatakuwa upande wangu. Kwa hiyo na imani kwamba shetani yeye yani hata hela yake asiitumie.
tumalize na shetani.
Ni akuja kuanzia maisha atakapokuwa yuko na Dida.
Tumalizie
Wana Yanga sisi tupo kwa ajili yake.
Mimi nilikuwa naomba uongozi wa Yanga, kama kweli unanithamini kwamba mimi ni mshabiki bora, kama unanikubali kwamba mimi niko Yanga, nilikuwa naomba kwanza injinia na uongozi wote wa Yanga, kamati ya Yanga itafute bajeti na mimi nisiumie.
Tumalizie shetani.
Kitu ninachokitaka ni Dida. Hivi ni Dida mnavyomuona uzuri alionao, nishindwe kwa naye? Dida ni mzuri kuliko hata hawa. Dida ana meno ya dhahabu Mungu kampa. Dida ni mimi nakufa nimeoza, baba mama, mama wa Wasafi, Dida Mashamsham, Dida, Dida, jina langu kabisa.
Ushampata.
Nilikuwa naomba wana Yanga munitetee.
Yaani hili jambo litaisha, hili jambo limeisha.
Wallahi na billahi na hapa.
Hili jambo limeisha.
Kama ni comedy natafuta sui kiki, naomba nipigwe radi nife. Dida nitapokuoa hata uniletea wanaume ndani, hata uzini, hata kama atakuwa na maraza anipe, sitamwacha Dida mpaka nakufa. Mimi ndo mume wako ambao mimi sitakuacha Dida Mashamshamu. Mimi ndo William wa Simba jamani.
Umempata. Umempata.
Hapa nimeandikaje hapa?
Dida Mashamsham.
Mimi mpaka hapa na akili zangu timamu nimesoma, niandike tu Dida Mashamshamu hivi hivi. Nampenda Dida. Ila tukiachana na Dida, kesho Simba anacheza na Singida. Simba ilivyo naweka hadi si pale kule ni Kinondoni.
Anacheza na Kinondoni.
Simba ilivyo mbovu, Shabalala anacheza utafikiri amelegea. Barua anacheza anaangalia watoto wa kike jukwani. Simba kesho akishinda ile mechi, naomba shabiki wa Simba anunue double kick waweke kwenye kisado. Alafu achukue na sumu ya panya waweke wakoge. Sumu ya panya waikoge kwenye double kick kisado, alafu wanipeleke Wasafi mbele ya Dida aone, jameni bibi wako mtarajia, walinyweshe sumu ya panya na double kick nifwe. Na nilikuwa naomba Jumanne Muliro anayetuletea amani nani Dar es Salaam mpaka leo vibaka majambapo wanaokani Mliro mmoja ni sawa na makamanda 300 wa Kimarekani. Akasikia hilo swala Baba Rabiat au mume wa Dida mtarajiwa kafanyia kitendo cha kikatili, swala asilingilie. Kama Simba atamshinda nani kesho?
Fountain Gate.
Hiyo hadi itekelezwe.